Yanga ilitoa taarifa yake Mei 28, taarifa kwa umma nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Uongozi wa Young Africans Sports Club umesikitishwa na unalaani vikali vitendo vya kupigwa, kuchaniwa jezi na kufukuzwa uwanjani kwa mashabiki wake katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho Afrika uliochezwa tarehe 25 mwezi wa 5 2025 katika uwanja wa Amani Zanzibar. Young Africans Sports Club tunaamini kwenye uungwana katika mchezo wa soka, hivyo vitendo walivyofanyiwa mashabiki wetu vinapaswa kulaaniwa na wadau wote wa soka nchini, huku tukiziomba mamlaka husika kuchukua hatua kali kwa wote waliohusika kufanya uhuni huo. Vilevile, uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa mashabiki wote waliokumbwa na kadhia hiyo na unawataka mashabiki wote wa klabu hii kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa kwa makusudi baina ya mashabiki hapa nchini. Mwisho, uongozi unaomba mashabiki wote wa Yanga kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile na badala yake waendelee kuwakaribisha mashabiki wa timu nyingine kwenye mechi zetu ili tuendelee kufurahia mchezo wa soka huku tukidumisha ustaarabu wetu wa kulinda amani na usalama kwa watu wote wanapokuwa uwanjani. Daima mbele nyuma mwiko, imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Young Africans Sports Club.
Na Jessica, uliona video hiyo eh?
Ziko tofauti tofauti, zipo za kuchanwa jezi, zipo za yule baba alikuwa na familia yake.
Ya Zanzibar. Zanzibar mtu alichaniwa jezi?
Sijui kama ni Zanzibar ni wapi, ya zamani, ila ya yule na mtoto.
Hiyo jezi ni ya zamani. Ya Zanzibar huyo baba akiwa na mke wake na mtoto.
Hatujui kama ni mke wake, pengine ni dada yake, ila alikuwa yeye, tuseme ni
Si.
Wewe
Ile ni familia.
familia.
tuseme na mke wake.
Tusiseme na mke wake, tuseme ni familia.
Tuseme tu ni familia.
Aye, na familia yake.
Wewe unajuaje kama ni mke wake?
Kwa alikuwa yeye
Kwa mazingira alivyo inaonekana kabisa yule ni mtu na mke wake na mtoto. Yaani kwa mazingira tu yalivyo.
Ni kweli. Kama mazingira.
Mna wanawake wana huruma, anaweza kukuta tu ni ndugu yake.
ushahidi wa kimazingira.
Sawa, basi na familia yake.
Na familia.
Mimi niliiona, niliposti pia hiyo video.
Ulionaje ile?
Sikuipenda, yani sikuona kama ni kitu cha uungwana, japokuwa pia nilihoji kwamba unapoenda uwanjani kuna pande mbili za mashabiki, mashabiki wa timu husika na mashabiki wa timu pinzani. Je, kwenye uwanja wa New Amaan Complex hakukuwa na huo upande wa mashabiki wa timu pinzani?
Ulikuwepo.
Basi ilikuwa ni vyema zaidi, na ni vyema zaidi sio tu kwa siku ile na kwa siku nyingine pia, inapokuwa mechi ya kama vile ama pande mbili tofauti, ukijiona kabisa wewe sio upande huu, bora ukakae upande wa upinzani.
Lakini kule upinzani wapo Waarabu.
Mamdogo. Ndio maana nataka kuuliza, na kule wangeenda wakamfukuza kwamba hana haki ya kuangalia mpira.
Sidhani kama ni hivyo, lakini pia sisemi kwamba ni lazima kuwa hivyo, lakini nafahamu ndio maana uwanjani zinawekwa pande mbili, mtu achukue tahadhari.
Kwa maana wewe unazungumzia mtu achukue tahadhari.
Ndio maana uwanjani zinawekwa pande mbili, lakini
Ule ushamba.
Kule wapo.
sio sawa kitu kilichofanywa.
Mamdogo, ule ni ushamba tu.
Ni kweli ni ushamba, nakubali kabisa.
Yaani tukubali tukatae, ule ni ushamba.
Kilichofanyika ni ushamba.
Ni ushamba hayo.
Ni ushamba, ni kweli nakubali.
Ule ni ushamba.
Na kitu kingine Evans,
Ushamba gani?
Hayo.
Ngoja kwanza tuambie ni ushamba gani?
Hayo. Ile ni mechi ya kimataifa.
Ambayo ina Simba wanacheza.
Wanacheza Simba.
Wewe unaenda
Ni shabiki wa Yanga.
na jezi ya Yanga.
Na jezi ya Yanga.
Mechi ni ya Umefata nini?
Ya Simba. Mimi ni shabiki wa mpira, ndio maana
Umefuata kuangalia mpira.
Wewe ni shabiki
nimenunua tiketi. Kama wangekuwa wanataka tiketi wangekuwa wanapeleka nyumbani kwa mashabiki wao. Si wanaziuza? Mtu yote ana haki ya kununua.
Ile ni kama hisa tu.
Ndo maana nasema wangekuwa wanaotaka mashabiki wao tu, wapelekeni tiketi nyumbani. Ila mnauza tiketi ni kwa sababu mtu yoyote anaweza kununua na kuja kiwanjani.
Watu wote wanunue.
Na kwa kuongezea hapo, yule jamaa hakuwa peke yake. Kulikuwa kuna mtoto kama ulivyosema na mwanadada pale. Inawezekana yule mwanadada ni mshabiki wa Simba, mtoto pia anavutiwa na Simba, unanielewa?
Kaja baba akaja kusapoti familia.
Kwa baba kuhakikisha usalama wa familia yake, akaona okay, let's ngoja tukakae pale, unanielewa?
Wakaenda tukae upande wenu, si uende na singlet au
Kuna usimpangie mtu kitu cha kuvaa.
Sasa unampangia mtu kitu cha kuvaa.
Yaani hayo ndo maana nakwambia ni ushamba tu.
si watu wa Yanga si walikuwepo kwenye ile mechi na hawakufanywa lolote?
Mamelodi hayo.
Kwa nini yule wamfanye lolote?
Wakina Kevo wale
Hayo.
Kwa nini yule wamfanye lolote?
Yaani sio kwani hatujui ni mashabiki wa Yanga?
wala wakuvaa jezi ya Yanga?
Si wanajulikana ni mashabiki wa Yanga hao?
Si wanajulikana.
Yaani issue ni jezi, issue ni unajulikana ni shabiki wa wapi. Ndio maana nakwambia hayo sisi tuna ushamba.
Okay.
Lakini yote tisa sawa, ni kosa na wala sio sawa kufanya vile, ni udhalilishaji.
Ule ni udhalilishaji.
Lakini pia my game is fair, be positive. Mpira wa miguu ni game ambayo iko fair na
Ni ya kila mtu.
Yeah.
inasisitizwa ni ya kila mtu, unatakiwa kuwa positive wakati wote. Na bado nitaendelea kusema kwamba siungi mkono kilichotokea, lakini bado pia napata mashaka.
Unapata mashaka ya nini? Mechi ya Kaizer Chiefs na Orlando, watu wanakaa popote hayo.
Inategemea na utamaduni wa hayo maeneo.
Mimi nafikiri
Yaani sisi tunataka kuleta ile picha ya sijui ndo watani wa jadi. Sasa imehama imeenda kwenye uhasama.
Hiyo sasa ni mbaya.
Sasa ndio maana tunataka tuweke sawa hapa kwamba ukiwa unaenda uwanjani
Hayo hatuwezi kuwa na mpira wa design hiyo bana. Yaani tukubali tukatae, hatuwezi kuwa na
Manchester United watu
Inacheza na Manchester City.
Manchester City. Mara ngapi tumeona watu wanavaa jezi za Manchester na wako upande mwingine?
kwamba washabiki wa Simba na Yanga bara wana uchungu sana na hizi timu kuliko visiwani.
Una maana gani?
Mbona visiwani watu waga na combine Simba na Yanga?
Yaani sisi tuna ushamba tu hayo.
Si wanaendaga Simba na Yanga kucheza mashindano kule? Mbona unaga wale watu wamekomba, wanakaa kwa yani wanachanganyikana, wanapiga story, wanafurahia burudani.
Kwa hiyo tunakubaliana hata ile kauli ya viongozi wa baadhi ya viongozi wa Simba kabla ya mechi kwamba ukiwa usiki usije, ile naye ile
Haikuwa sawa.
Hiyo na yenyewe
haikuwa sawa.
Una limit mapato.
inachochea. Hiyo nayo inachochea kwa sababu kama wameshasema kabisa na mashabiki wa hizi timu wanawasikiliza viongozi wao wanachokizungumza na wanavibeba na wanavifanyia kazi vile ambavyo vinazungumzwa.
Haikuwa sawa. Haikuwa sawa.
Kwa kama kiongozi akisema hivyo, maanake ni kwamba hata hawa wanaona kabisa, sisi tulishaambiwa nyinyi haiwahusu, umekuja kufanya nini?
Tuliambiwa usiki.
Tena wanafukuza kabisa atoke na mateke. Hasa kweli.
Unajua inawezekana hili swala tunalichukulia kwa sababu sio la kwanza.
Mimi binafsi, ngoja kwanza, kilichoniuma zaidi niseme kilichoniuma ni
Unanielewa?
Kilichokuuma sasa unafunguka.
kwamba kilichoniuma kwenye ile clip ya yule baba anachofanyiwa, kwa sababu hakuwa mkorofi, hakuwa mbishi, alikuwa muungwana, lakini walimtendea vivyo sivyo. Bora angekuwa mbishi utasema anabishana, anapigana.
Kauli ya kibiblia kabisa umetumia
Vivyo
Lakini nasubiri
hiyo.
sivyo.
bado kuna kitu nasubiri kilichokuuma.
Kilichoniuma ni kwamba yeye alikuwa muungwana, lakini kwa nini wamtendee vile?
Kilichomuuma si moyo.
Mimi nikafikiri ulitaka kusema kwamba
Yeye alikuwa muungwana.
Alishikwa na hisia ya uchungu.
kilichokuuma. Mimi nilidhani unataka kusema kilichokuuma ni kwamba anakanyagwa na kambeba mtoto.
Yaani
Hivyo vyote vinaunganika, lakini
Okay.
yeye amekubali kushusha mapanga.
yeye alikuwa ni muungwana, hakutaka vita, lakini bado watu walimnyanyulia mapanga.
Lakini pia labda.
Weka nani tuweke vizuri, mtu mwingine anaweza akaja aona clip akafikiri watu walikuwa na mapanga.
Wakanyanyua, basi watu bado walimfanyia fujo, wengine wenye kumrusha mateke, wenye kumvuta jezi, wenye kumsukuma.
Kumbe unamaanisha watu fujo. Ndio. Ndio.